Hello my lovely people. Hello everyone. So far so good, I'm good. Niko best, niko poa, niko salama. And I wish you are also good. And guys, today I'm bringing a very good story here. Nawaletea kastori kengine hapa kakuweza kuwatia moyo. Sio lazima kila time tukue tu tuko kwa senior Dave. Mengine acha tuyalete ndio tuweze kusoma. Sababu guys, some stories ama some things which do happen, they teach us a lot. Mambo ingine inatufunza kwa hii mtandao, mambo ingine inatufunza kwa life. Na when I look at this story, this is the ex girlfriend or ex-wife of commentator the 254 mwenye tunajua just the other day wametuambia kuwa ama wameripoti kuwa wameweza kuachana, ile ambayo hatujui kama ni kweli ama bado ni content. We are not sure about that, but hiyo ni yao guys. But saizi nikiangalia, when you look at this video here, this is Moureen Ngigi, the ex-wife of commentator. Guys, so that tunaweza, some things zinafaa kutufunza that sio lazima ufanye kitu sababu mwanaume yuko. Sio lazima ukuwe successful sababu uko na mwanaume. Sio lazima ufanye mambo ingine sababu uko na mwanaume. Still you can do them alone. Sababu guys, if kama kuna kitu nasoma ama tunafaa kusoma ni kuangalia tuone those celebrities or those women wenye wanakuja kuachania kwa mtandao, the moment wale watu wameachana, watu wengi huwa wanafikiria ukiachwa ndio unaenda kufilisika. But for me naona wanawake wamekanyangia pesa, wanawake wako na doo. Unaangalia unaona huyo mtu, yani ile mambo yenye anafanya inawapiga butwa, mnaachwa pale mkiwa mmeshtuka, unashangaa hawa walikuwa wanakalishana aje? Both of them they have a lot of money. What was going on in that house? Sababu kuna watu, those people they do motivate us. Like the wife of the Pluto, tuliona chenye alifanya. Na huyo mtu akatumotivate, akatuonyesha that women tunafaa kujipanga. Usiingie kwa ndoa, ukaingia kwa ndoa ukakuwa mjinga. Usiingie kwa ndoa ukafikiria sasa umefika ukajisahau. The same case nimeweza kusoma na Moureen. Tusikuwe wale watu wa kuingia kwa ndoa unajisahau. Unakuwa that hata hakuna kitu chenye unafikiria. Hata huwezi fikiria about making your own money. We uko tu. Look at these ladies, wanaachana leo, kesho mtu anatafuta nyumba yake, anatafuta kimansion, anakiweka vitu, ananunua vitu za nyumba. Sasa huyu ni kurestock na restock fridge with 100K mwanamke. We ukiona hivyo unasoma nini? We ukiona mambo ingine unasoma nini? Unafaa kutafuta pesa. Wanawake tafuteni do. Wanawake tafuteni pesa. Acheni kufikiria ni lazima ukuwe successful sababu uko kwa maisha ya mwanaume. Usikae pale ukafikiria ati hauwezi tolewa anytime. Watu leo wanaoana, leo kesho wanaachana. That why kwa mtandao tunaona watu wengi wakiandika pale, kumbe kwa kina ndoa ni hapa karibu tu, ni mahali unaweza enda na urudi. Hiyo msemo iko na maana yake. So wewe kama uko hapo, uko zile za I'm married, my man loves me, hawezi nifukuza, hawezi niacha, then umepotea. Then wewe you are lost sheep. Anytime huyo mtu anaweza amka tu hivi asikie hataki kukaa na wewe. Anytime huyo mtu anaweza amka tu hivi asikie amekuchukia. Na ukute kuna yule mwingine pale ameona mzuri kukuliko, sababu wanaume wameumbwa kuona. Mwanaume throughout, hata kama alikuacha kwa nyumba na uko beautiful haji, huyo mwanaume bado akitoka pale nje ataona mtu mwingine beautiful than you. So watu wajifunze kutafuta pesa. Acheni kukaa kwa hizo nyumba ukafikiria ulifika Ati hapo ndipo mwisho. Amka, tafuta pesa. Kesho kwako kunaweza kucha kwa njia ingine, kunaweza kucha ujikute uko nje. Guys, these ladies are really motivating me. Hawa wasichana wana make mimi nafikiria tu kufanya, kutia bidii, kufanya bidii kwa kila jambo. Sababu jiulize, ukiachwa leo, we utaenda wapi? We umejipanga aje? Utaweza kurestock fridge na 100K? Utaweza kutoka na utafute mansion? Ama utarudi kwenu uanze kulia? Tutafuteni pesa, tutafuteni pesa. Ladies, look for money. Acheni kutafuta mapenzi. Acha mapenzi wakute mkuwe mko na pesa. Anyway, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next.